Ya wachezaji, sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, kwani tunaamini utakuwa ni mchezo ni mgumu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kwenda kupambana na kuweza kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Maswali? Maswali?
Naitwa Aliduri, natokea James Sports. Diki, mlikuwa mna wakati bora sana kwenye mchezo wa dabi, mmeshinda mfululizo. Lakini safari hii bila shaka hata wapinzani wenu mlipata nafasi ya kuwashuhudia wakicheza na siku yao ya Simba Day, mmewaona namna walivyopiga bila ishara nyingine, namna wanavyokuja ni kwa ajili ya kutaka kurudisha heshima yao ya kufungwa mara tano dhidi yenu, lakini pia kutetea ngao. Kama wachezaji mnazungumza nini licha kuwa mmeshinda mara nyingi zaidi na timu kubwa hapo nyumbani?
Muhimu ni kupambana kwa sababu mchezo wa dabi ni mchezo mgumu na kila mtu anakuja na maelekezo yake, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kupambana na kuweza kupata matokeo. So kila mchezaji, kila muda tunakumbushana kwamba huu ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao utaonyesha direction nzuri ya msimu. Kwa hiyo tuko tayari na tunaahidi kwenda kupambana kwa mchezo huo.
Swali lingine? Swali lingine?
Kapteni, safu ya ulinzi ya Yanga pengine inaweza ikawa muhimu zaidi kwa mafanikio ya Yanga ambayo yanapata mpaka hivi sasa, lakini ukiangalia kuna wachezaji almost watatu ambao pengine wako guaranteed kuanza kwenye first 11 hawakupata nafasi ya kukaa na mwalimu kwa muda mrefu. Tunapoelekea kwenye mechi ya muhimu na ngumu kama ya kesho, ni kwa namna gani tayari mmeisha adapt na kile mwalimu anakihitaji, lakini vile vile kusync na wachezaji wengine ambao bado walikuwepo pre-season?
Kitu kizuri tulikuwa tunaona wenzetu ambao wanacheza, lakini pia kuna video ambazo zilikuwa zipo ambazo za wenzetu wakati wanazitumia huko. Kwa hiyo sisi kama wale ambao tumekuja ni kuweza kuadapt kile ambacho mwalimu anahitaji na kuweza kufanyia kazi, kwa sababu sisi ni wachezaji wakubwa, hatuhitaji muda mrefu kuweza kukopi vitu. Kwa hiyo tunaangalia nini mwalimu anahitaji na sisi kuweza kufanya katika mchezo.
Swali lingine? Pale. Karibu.
Naam, naitwa Lazar Mkibwa kutokea TBC. Diki, ningependa kujua nyie kama wachezaji kuelekea msimu huu, tumeona kuna mabadiliko ya coaches. Hii kama wachezaji haitowaletea ugumu kwenye kuelekea mchezo wenu wa kesho?
Sisi haina shida yoyote kwa sababu watu washakaa naye kwa muda fulani, kwa hiyo tayari washamzoea na washajua nini anahitaji. Kwa hiyo ni wakati wetu sisi kuweza kumsupport na kuweza kufanya kile ambacho yeye anahitaji sisi kufanya, kuweza kupata matokeo mazuri.
Swali moja la mwisho kwa mwanamke, tafadhali. Naona wanaume tumedominate sana press conference. Yes, pale.
Naitwa Memorata kutokea MCT. Swali langu kwa Diki, anawaambia nini mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu, lakini pia mashabiki wa Simba na wao wana nini kama kwenye mchezo ambao pengine kesho kwa wachezaji wao watakwenda kufanya zaidi ya yale ambao mmekuwa mkifanya mara zote kwao?
Kwanza kikubwa ni kuweza kuwaomba mashabiki wa Yanga kesho wajitokeze kwa wingi, waje kutupa sapoti, kwani uwepo wao ni muhimu kwetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutakwenda kupambana kwa jasho na damu kuweza kupata matokeo katika mchezo huo. Kazi iliyobaki ni wao kuja kujitokeza na waje kutupa sapoti vijana wao.